Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kwa kwanza niseme tu kwa ujumla hali ya ulinzi na usalama kwenye wilaya yetu ya Tarime ni shwari. Kuna matukio ya hapa na pale ya uhalifu ambayo vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinayofanyia kazi. Doria na misako mbalimbali inaendelea, jambo ambalo limezua malalamiko mitaani. Naomba ieleweke kwamba kwetu sisi kwenye ulinzi na usalama tunasema suspect everything and trust nothing. Kila kitu nakitilia mashaka na usiamini kitu chochote. Manake unaweza ukakiamini lakini kisiwe salama. Kwa hiyo kila kitu lazima ukitie shaka. Kwa hiyo nipende tu kutumia fursa hii kusema kwamba kwetu sisi anaweza kuwa ni mteja, unamwona ni mteja na ni fursa kwako, unapata huduma zake na vitu vya namna hiyo, lakini kwa upande wa usalama akawa ni mshukiwa kwa namna moja au nyingine. Kwa maana lazima tujiridhishe kabla hatujaacha na hayo mashaka tunayokuwa nayo. Kwa hiyo ninaomba tuache vyombo vya ulinzi na usalama kufanya kazi yake. Swala la kila mtu kujifanya mwandishi wa habari kimsingi halipendezi na halina tija kwenye ulinzi na usalama wetu. Mmeona kuna matukio, mmeona yamezungushwa kwenye mitandao, kila mtu anapiga picha, mara sijui ni CCTV. CCTV gani huwa zinaongea? CCTV zinakuwa ni kimya. Wewe unaona picha, matukio yanarekodiwa pale, watu wamekaa mahali wanarekodi, alafu wanasema ni picha zimepigwa na CCTV. Hivi vitu havipendezi. Acheni watu wafanye kazi yao, wakijiridhisha kwamba kuko salama, basi mambo yanakwenda kama ambavyo inastahili. Matukio ya mauaji yamezidi kuongezeka, alafu tuwaachie watu kwa kisingizio kwamba hawa ni wateja wetu, hawa ni watu wetu, hawa ni wafanyabiashara wetu. Fine, hatukatai kwamba ndugu zetu, jirani zetu wanakuja wanalala kwenye mahoteli yetu, lakini lazima tujiridhishe, je, wanafuata nini? Kwa nini mtu atoke ng'ambo pale aje alale Sirari, atoke pale aje alale Tarime, halafu sisi tuseme tu huyu ni jirani yetu, huyu ni mteja wetu, tunafanya naye biashara? Lazima tujiridhishe kwamba je, yuko salama, ni mtu salama kwenye maisha yetu. Sasa ukikaa tu nasema huyu ni mteja wetu, sisi tuko hotelini, sisi tunafanya nini? Wanaharibu biashara zetu, si jambo la heri. Kwa hiyo mimi kimsingi ni waombe wafanyabiashara wa mahoteli, wenye mabaa, kwenye guest house na wengine wote watoe ushirikiano kwa vyombo vyetu ili tuweze kuimarisha usalama wetu. Kama nilivyosema awali, una suspect kila mtu, alafu mwisho wa siku unafanya mchujo, unajua huyu ni mhalifu au ana alama za uhalifu, unaendelea naye. Yule ambaye hana shida unaachana naye. Lakini sasa tuseme kwamba kwa sababu amekuja ni mteja wako, sisi tuseme haya yuko salama, kesho kesho kutwa wakikuta umeuawa huko, atakayelaumiwa ni nani? Kwa hiyo lazima tushirikiane wote kwa pamoja, lengo letu ni moja. Sisi pia tunataka biashara zifanyike sana, kwa sababu wafanyabiashara wanaotupatia mapato, lakini biashara zifanyike kwa usalama. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende tu kutoa taarifa kwamba tumepokea vijana wa polisi kata, nafikiri kwenye kila kata zetu, wale wa polisi jamii. Ni waombe waheshimiwa madiwani na viongozi wote walioko huko kwenye ngazi ya kata, tutoe ushirikiano kwao ili kusaidia kupunguza uhalifu, kwa sababu kama hatutawapa ushirikiano manake itakuwa ni kazi bure. Bahati nzuri nilikuwa na kikao na RPC leo, amenipa taarifa kwamba wiki ijayo kamishna anayehusika na masuala ya polisi jamii atafanya ziara yake hapa. Nafikiri atakuwa na kikao na madiwani, waheshimiwa madiwani, lakini na viongozi wengine. Kwa hiyo wote tutoe ushirikiano ili kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama unakuwa imara. Kwa hiyo Tukubaliane, tumpokee, tumsikilize na tuwape ushirikiano hao vijana ambao wako kwenye kata zetu ili ulinzi na usalama wetu uendelee kuwa imara. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi yetu kwa sababu tunazozijua wenyewe tumekuwa tukiwatetea wahalifu kwa kisingizio kwamba hawa ni wapiga kura wetu. Sasa hata kama ni mpiga kura wetu, akiwa ni mhalifu ni mhalifu. Sisi hatutaangalia huyu ni mpiga kura sio mpiga kura. Kama ana elementi za uhalifu atachukuliwa hatua kama kawaida, kama mtu mwingine yeyote. Mhalifu ni mhalifu, awe ni kiongozi awe ni nani, yote ni mhalifu. Kwa hiyo hatua zitachukuliwa, na tusingependa tukaingia kwenye mgogoro na vyombo vyetu vinafanya kazi zake, wewe unaenda kuingilia, unatetea kwamba huyu ni mpiga kura wangu, huyu ni nini. Acha vyombo vifanye kazi zake. Kwa hiyo naomba hilo nalo lieleweke kwa namna hiyo. Jambo la pili, kama nilivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la sensa ya watu na makazi ambalo wote nafikiri tunatambua. Tunajua kuwa tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu wa 22 tutakuwa na sensa ya watu na makazi. Ni wajibu wa kila mmoja wetu kwa kuhamasisha wananchi kushiriki kwa kujitokeza kuhesabiwa na kutoa taarifa zilizo sahihi. Kwa sasa tunaendelea na zoezi la anwani za makazi ambalo ni msingi wa sensa ya watu na makazi. Kwa hiyo manake tuko kwenye hatua za awali ambayo kimsingi kama ambavyo mkurugenzi amewasilisha hapa, tuko katika hatua nzuri. Kwa hiyo tuendelee sisi sote kutoa ushirikiano kwa watu wanaoshughulika na haya ili zoezi liweze kukamilika kwa wakati, na mwisho huu ndio tunatakiwa kukamilisha hiyo taarifa ya anwani za makazi.